Pana shaka jukumu ni kuhakikisha timu na kwenda kucheza fainali mapema au baadaye mwaka huu, mwezi huu Mei, itakayochezwa Lindi kule. Nana anaifuata Azam Football Club ambao tayari wameshatinga hatua ya fainali. Ibrahimu Ajibu Migomba, nahodha wa Yanga, anawahamasisha vijana wenzie, bila shaka wamekuja na morali kubwa ya kutafuta ushindi leo dhidi ya Lipuli. Mara ya mwisho hapa katika mchezo wa TPL, Lipuli walishinda goli 1-0 la Haruna Shamte Terminator, mzee wa Kamwene yule. Lakini leo ni mchezo mwingine, mazingira mengine, na bila shaka hata mpango ni tofauti kwa timu zote mbili. Hii ni mechi ya mtoano, hakuna alama au pointi hapa. Ukipigwa nje, Azam anamsubiri mpinzani wake hapa. Ukiangalia upande wa Young Africans, wakati Papy Kabamba Tshishimbi Bana Bakongo akisubiri dakika 90 za mchezo huu. Yanga mechi mbili mpaka wanafika hatua ya nusu fainali wameshinda kwa mikwaju wa penalty, lakini kumbuka raundi ya tatu walishinda magoli 4-0. Nitakufahamisha rekodi hizo za Yanga. Wakati huu kikosi cha Lipuli chini ya kocha Samuel Mmoja akisaidiana na Suleiman Matola, Darwesh Saliboko na Paul Nonga watakaa kule mbele. Fred Tangalu na Jimmy Shoji Mwaisondola wako katikati, wakati Miraji Athumana atashambulia kutoka kulia na kushoto ni Zawadi Mauya. Haruna Shamte Terminator Kamwene anasimama katikati na Ali Abdul Karim. Wakati waamuzi wa mpambano huu Shomari Lawi kutoka Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Line 1 ni Abdallah Rashid kutoka Pwani, line 2 Abdallah Uhako kutoka Arusha. Mezani pale ni Rashid Zongo wa hapa Iringa na kamishna ni Jimmy Lengwe. Young Africans na Heritier Makambo pia akifunga. Kikosi cha Yanga, Papishi Shimbi, Heritier Makambo. Shimbi leo ni mshambuliaji wa pili, lakini Ibrahimu Ajibu Migomba atatokea kushoto na wakati mwingine na interswitch mara kulia, katikati na kushoto. Mohamed Issa Banka atacheza juu ya Faisal Salum, lakini katikati walinzi wawili ni Abdallah Shaibu Ninja na Andrew Vincent Chikupe. Heritier Makambo ana magoli 4 ya mashindano haya ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Bao la Yanga likifungwa na Heritier Makambo. Wakati wa Papa Mwinyi Zahera alishasema kwamba hili ni kombe muhimu kweli kweli. Kumbuka hapo kuna ticket ya kucheza kombe la shirikisho barani Afrika, manake bingwa wa TPL atacheza ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League. Na sita Yanga alicheza fainali wakashinda 3-1 dhidi ya Azam FC, manake wanahitaji fainali ya pili. Karibu sana Iringa, Kamwene Iringa, Kamwene Tanzania, nusu fainali bila shaka itakuwa ni bab kubwa. Lipuli Vana Paluhengo, wazee wa Kamwene International wakicheza na Young Africans miamba ya kandanda. Baraka Mpenja jina langu, mwenzangu ni Augustin Richard. Shambulizi la mapema kabisa lakini limekwenda nje. Mjomba Mrisho Ngasa, enjoy soka.
Ni dhahiri kwamba anahitaji matokeo ya haraka na pengine goli la mapema zaidi ili kujihakikishia kwamba matokeo na hesabu zifungwe mapema zaidi, ikiwa hesabu ni kwamba hii ni knockout stage, kwamba lazima mmoja aweze kuondoka na mwingine asalie.
Shishimbi Faisal Salum Feito Toto ananing'iniza pasi kwa Heritier Makambo. Alijaribu kumiliki kabumbu ile, akiingilia pasi ndefu, pinpoint pass ya Feitoto. What a pass!
Ilikuwa pasi nzuri sana Heritier Makambo akiingia, lakini kazi nzuri ya goalkeeping, walinzi wa support, na imefanikisha sasa pengine kuendelea kusalia shwari kabisa eneo lile la
Penyeza pasi nzuri ile, Mwinyi Haji, boxer Paul Godfrey, pasi ndefu sana, offside Papy Kabamba Tshishimbi, offside ya pili.
Lipuli mara kadhaa wanacheza offside trap.
Kabisa, na ni dhahiri kwamba Young African pia wanapanda zaidi kuchagiza mashambulizi wakihitaji goli la mapema, lakini Lipuli nao wakivizia vizia hivi.
Paul Nonga amechezea fao, mwamuzi anasema elekezwe Yanga. Alikutana na Ninja Chuma Abdallah Haji, wakati huo Mwinyi Zahera papa anatafakari. Ilikuwa ni bato kubwa sana.
Hakika Paul Nonga akitumia nguvu kubwa kuweza kumiliki mpira, lakini pia mabavu pia akionekana kuwa makubwa zaidi.
Leo atakuwa na siku nzuri, acha tuone. Haruna Shamte Jimmy, huyu Haruna Shamte huyu alipiga free kick nzuri sana on target. Mara hii Kindoka akamwambia hapana brother.
Kaichukua moja kwa moja goalkeeper, licha kwamba ilikuwa ngumu sana kuweza kunyaka, kaitema kiasi, ikaja kwa mara nyingine tena kuimalizia Jimmy Shoji Mwaisondola kakampa goalkeeper naye hakufanya jizi na kuinyaka. Dhahiri kwamba hii sasa Terminator.
Baba Paroko Paul John Nonga anaunasa, Nonga anatoa nje pale na anaunganisha Miraji Athman. Kwa mara nyingine unajaribu tena,
Nafasi nzuri, tumia nguvu kubwa tengeneza mashambulizi, lakini namna ambavyo kwenda kumalizia nafasi ile haijawa salama sana hivi. Unaweza kuta nafasi ambazo unaweza kujutia pia.
Ajibu anaiweka ndani kule, ondosha Jimmy Shoji, anawatuliza wenzake, doze doze doze. Ibrahimu Ajibu weka ndani kule, Eritie Ali Manusra ashereheshe uwanja hapa. Eritie Makambo
Katika nafasi nzuri Ibrahim Ajib akipiga vizuri mpira, lakini namna ambavyo alijumpa kukiparaza kichwa chake kile juu ya mpira.
Chia Mauya Zawad ashatafutwa Miraji Athman, yena boxer Miraji Athman, nafasi nzuri, Darwesh! Oh! Nonga! Baba Paroko amecharaza bakora, anaambia Kamwena anapiga mapigo yale kama anaimba kwaya hivi. Mtoto ya Jaki, mashabiki Walipuli wanapata vibe, wanatuma salamu za Ramadhani Karim. Ni shangwe ya aina yake. Klaus Kindoki macho amemtoka na shangaa, nini kimemtokea? Wanakusanyana, njoni hapa, wanakata mayenu. Baba Paroko anawanyanyua vana Paluhengo, kila mtu anashangaa. Abdallah Haji Shaibu Ninja anawahimiza wenzake, let's go, inawezekana. Tazama shangwe hili maridadi sana hii. Upande wa pili kimya, anatafakari. Tazama kilichotokea. Raji Athman alipambana na boxer, akamwekea Darwesh, akatandika bakora, Klaus akakataa. Baba Paroko, baba mchungaji, mtoto wa Jaki Pojo Nonga, wow! Umkwaji wa sawasawa. Afanye nini Kindoki zaidi ya kuona mpira ukienda kambani? 1-0, Vana Paluhengo, then top. Samora imechangamka sasa. Gatin Ibrahimu Ajib Migomba bado ana drive uzuri, Ajib anaiweka ndani kule. Ali Sonso ameutoa, ni kona kwa Yanga, ni kona hiyo kwa Yanga. Ajib anaweka ndani kule, Jimmy Shoji anaondosha Mohamed Isa Banka, anamwekea tena Ibrahim Ajib katika nafasi ile, Makambo. William Lucian piga pasi ndefu kumtafuta Baba Paroko. Mwamuzi asema ni free kick ielekezwe Young Africans. Wakati wa Anthony Vincent Chikupe analalama kwa line one Abdullah Rashid. William Lucian weka ndani kule katika hatari, Darwesh! Referee anasema ni goli. Kamwene International kwa mara nyingine tena, Yanga wanateseka, wanapata maumivu kutoka moyoni, wanachinjwa for the second time. Kamwene imenoga kweli kweli, mashabiki wengine wanalia kwa furaha, wengine wanashangaa, hawaelewi, washangilia wakae kimya. Klaus Kindoki ametoka langoni na kumfuata line one kwamba vipi, lakini refa anasema ni goli. Young Africans wanapigwa kwa mara nyingine panapouma. Jimmy Shoji Mwesondola anakuambia tumeua. Klaus Ngisi Kindoki kichwa chini, mpira uliokuwa umeambaa alitandika mkwaju Darwesh Saliboko, goalkeeper kaucheze Klaus Kindoki, rebound Jimmy Shoji kaenda kapress, mpira ukatikisa nyavu. Anamtafuta Baba Paroko, Paul John Nonga anaweka ndani kule, anatoa Anthony Vincent on pressure corner. Chikupe akashika kiuno kwamba la haula. Wachezaji wa akiba, maofisa wa benchi la ufundi wa Lipuli, tabasamu mwanana, wako mbele kwa magoli mawili. William Lucian, Miraji Athman anamwachia Ngalema, anauchukua mchezo Ngalema anapoteza. Wanaondoka sasa Young Africans, bila shaka wanataka kufanya counter attack. For Godfrey Mwinyi Mungwali, Eritie Makama anamwekea Ibrahim Ajib, Shishimbi cheza Mohamed Yusuf Shaib, pasi ngumu ile, Zawadi Mauya, Baba Paroko, Paul John Nonga, Baba Jaki anamwekea William Lucian. Wow! Refa anasema ni offside.
Nafasi nzuri, amepiga kichwa kizuri, hesabu tu hazikuwa sawa sawa na mwamuzi alikwisha
Anaichop banana ile. Eritie Makambo cheza kimzamza Haruna.
aliguide kwa maana ya kumruhusu goalkeeper aweze kuingia na kuchukua mpira, lakini namna ambavyo alikuwa ameguide hakuwa salama zaidi
Dakika 45 zimekamilika, nusu fainali. Uwanja Samora Iringa 2-0. Vana Paluhengo wamewanyong'onyesha wananchi hapa wakiwa na matumaini ya dakika 45 pengine zijazo. Wakati huo watoto wa Kamwene Vana Paluhengo wanamzuka kwelikweli, ni shangwe. Tazama wasiwasi umemtawala, wametulia mashabiki wa Yanga, bila shaka wanasubiri dakika nyingine, wakati Lipuli kama alivyoanza wanapiga dua nyingine tena. Augustine, mechi nzuri sana kwa dakika 45 za kwanza Lipuli wamekuwa bora wakipiga magoli mawili, Yanga hawajapata kitu.
kabisa. Safu ya washambuliaji ya Yanga ikitumia nafasi ambazo wamepata, nafasi ambazo wameshindwa kuzitumia, kwa maana zile ambazo wamezitengeneza, pengine namna ambavyo walijipanga eneo la washambuliaji wameshindwa kutumia zile nafasi ambazo wamepata, lakini kikosi cha Lipuli wao wamepata nafasi kadhaa na mbili wamezitumia. Ni dhahiri kwamba namna ambavyo walipangilia Eneo la ushambulizi hasa eneo la kiungo limeamua hii leo magoli hayo ya kipindi cha kwanza, akiomba mara kadhaa zaidi na zaidi Baba Paroko kwamba hii sasa ni mechi ambayo alihitaji pengine kuweza kupata matokeo ambayo ni mazuri kipindi hiki cha.
Ukiangalia uwiano wa takwimu miliki wa kandanda, Lipuli wako juu ya asilimia 52 kwa 45 katika kipindi cha kwanza, magoli yakiwa ni mawili, mashuti ambayo yamelenga lango wampiga manne, Yanga amepiga moja tu, yale ambayo ya kulenga lango, shot off target ni 3-3, kona Yanga amepiga mbili. Lakini ukiangalia fouls 13 kwa 15, takwimu ni nzuri kwa timu zote zimebalance, na ukiangalia Lipuli wametoka wako kifua mbele na imekuwa nzuri kweli kweli. Kipindi cha pili, nusu fainali kombe la shirikisho la Azam Sports, Faisal Salum akijiandaa kwa vita nyingine ya kipindi cha lala salama, na walitoka kipindi cha kwanza wakiwa nyuma kwa magoli 2-0. Hamisi Jocelyn Tambwe ameingia kuchukua nafasi ya Mohamed Isa Banka. Mwalimu Mwinyi Zahera anataka kuongeza nguvu. Wanaokanyaga boli au kabumbu ni Lipuli kwa mara nyingine tena, karibu uwanja wa CCM Samora Iringa, mabao 2-0. Vana Palohengo wakiwa wamesimama vizuri, tuone watakuwa na mchezo wa namna gani katika dakika za mwisho hizi. Mwamuzi asema ni free kick. Elitie Makambo amechezewa ndivyo sivyo na Ali Sonso,
Alimzuia nafasi ile ya kwenda kufaidika na mpira na mwamuzi ameona
yuko pale anaimimina ndani kule, cheza goalkeeper, kona kwa free kick nzuri sana imechongwa na Ibrahimu Ajib Migomba.
amekuwa mtaalamu wa mpira hii, lakini wakati huu goalkeeper alicheza vizuri sana.
Ibrahimu Ajibu Migomba weka kona nzuri ndani kule, goal kick. Raj Athumani yuko chini, weka pasi ndefu. Ali Sonso anafanya makosa, Tambwe anajaribu kucheza pale, Tambwe bado ameng'ang'ania mpira ule. Shishimi Papi tandika Fuad Faisal, good diving, anatoa Ali Sonso. Ukisikia mtu amekushika koromero, maana yake sio kolile, ndio hiyo.
Hii ndio yenyewe sasa
Ibrahimu Ajibu hayupo uwanjani. Rashid Zongo anapokea malalamiko kutoka kwa Nazir Harbu Ali. Ali Sonso alizembea.
kucheza mpira ule na Young African nao akazembea. Paul Godfrey naye katika nafasi ambayo pengine angeweza kufanya jambo, lakini bado maamuzi kwa pande zote mbili alikuwa ni
Mani anamimina kona ndani kule, cheza Mohamed, nafasi nzuri sana kule, wanaondosha kwenye goal line. Baba Paroko Nonga anasukuma mbele, Lipuli wote wako nyuma ya mpira, behind the ball. Ni Yanga tena wanaochukua, dakika 29 zikisalia. Feito Toto Faisal Salum anaunasa uzuri, Juma Abdul Jafari Mnyamani mimina mtungi ndani kule, cheza kwa kipa Mohamed Yusuf yuko chini, anamwambia mwanangu afana leg Hii noma hii baba.
Alimwaga maji vizuri sana Juma Abdul Jafari Mnyamani, lakini goalkeeper naye alikuwa kwenye nafasi nzuri sana, kaiona ile, hakufanya jizi, kaenda nayo chini moja kwa moja. Bado wanahitaji nguvu zaidi Young African, namna ya kupangilia mashambulizi yao pengine.
Fanya counter attack Miraji Athman, nice driving. Anajaribu kukata njia Miraji Athman, free kick. Kadi ya njano kwa anaiangalia hii kadi gani kwa zimetoka hii. Maana unaweza ukashangaa, ambia hii nini njano asafi.
Abdallah Haji aliona kwamba safari ya matumaini pengine sio nzuri sana kwao.
Na goalkeeper alikuwa ni Kindoki. Haruna Shamte Terminator, Kindoki anauondosha. Mara pili, mara hii Kindoki anamkatalia Terminator Haruna Shamte Kamwene.
Mashabiki nao akiwa ameshika tama kama si midomo kwamba hii inakuwa nini, lakini bado wana nafasi, dakika zinaruhusu, wanaweza kufanya jambo lolote.
Yuko nje bado, Kevi anasubiria. Amesharuhusiwa sasa. Dakika 16 za moto. Wenye mzigo mzito ni Young Africans. Kevi Jomba Mrisho Ngasa anarudisha kule, kata umeme ule. Haruna Shamte, wakati huo mwamuzi anasema ni offside. Juma Abdul anamimina maji ndani kule, nafasi nzuri ile. Tambwe analalamika kule Yanga. Faisal Salum, goal kick.
Shambulizi nzuri, Hamis Joseph Ntambwe akicheza vizuri sana mpira ule, kazuiliwa na walinzi wa kikosi cha Lipuli, lakini Faisal Salum akanyosha kamba mmoja, lakini nayo kenda nje. Bado makini si mzuri, ni dhahiri kwamba inahitajika kazi zaidi kwenye eneo la ushambuliaji, hasa kuanzia
Oh! Miraji Athmani, ta ujanja ujanja mwingi uwanjani, magician control.
kabisa kabisa.
Ni free kick maeneo yale yale ya bwana Kamwene Haruna Shamte Terminator. Mara mbili zote amemkosa Kindoki, amemkatalia.
Naam,
Kwambia unaenda wapi? Ukome, unakwenda wapi? Kindoki Shamte, Kindoki anapangua. Kona.
hii mipira yake inaonekana ni shida sana kuikamata hii. Alipiga vizuri sana lakini ikawa ni tatizo kwa Klaus Kindoki kukamata mpira ule, pengine namna ya kuondosha, na ametoa tena faida kwa Bana Balohengo Lipuli
Ni kona kwa Lipuli. William Lucian weka kona, kwambia huo mpira umezunguka wa nje, weka goal kick. Juma Abdul Jafari Mnyamani anaiweka ndani, Shishima alokosa, Shaiba anaurejesha, cheza acrobatic kick. Lipuli wanajitahidi kuweka ukuta Berlin.
kabisa. Wanashambulia kwa pamoja, lakini pia wanarudi kuzuia kwa pamoja. Hilo ndilo ambalo linasaidia zaidi.
Yanga wanarejea tena.
Mbinu za kiufundi amekwisha kuona sasa, dakika hizi pengine zilizosalia anaweza kusimama imara na kutoruhusu Young Africans kupata goli.
Godfrey Boxer anamwekea Juma Abdul, anaiweka ndani kule, nafasi nzuri ile. Mwamuzi anasemaje? Weka hapo chini.
Wambia ni free kile kwamba amechezewa foul nje ya eneo la hatari. Kevin Patrick Yonda ni Cotton Juice yuko pale, lakini Juma Abdul naye, Abdul piga umekwenda mawinguni. Faisal Salum anavunjika moyo kwa kilichotokea. Dakika 7 kwa Yanga kujinusuru na kutolewa.
Ukuta huo ambao ulipangwa pengine umemtia hofu zaidi Faisal Salum kwamba na upeleka wapi mpira, na akajikuta akiupiga mpira juu ile milingoti mitatu.
Ana intercept uzuri sana Anthony Vincent. Mohamed Yusuf, Anthony Vincent, Mrisho Halfan Ngasa Anko, nafasi nzuri ile. Shaib Kamwene Menoga Kasesela ile mkuu wa wilaya
Richard Kasesela, naam.
acheza Kamwene Richard Kasesela mkuu wa wilaya ya Iringa mjini. Acha tuendelee kuona Lipuli wanaochukua mchezo. Sylvester Mganga anaopangua Kindoki Darwesh cha mkwaju ule wa moto kweli kweli. Ngalema Baba Paroko Nonga Tangalu Sylvester anauwai Ngasa. Dakika 6 zile za nyongeza zimeshamalizika. Acha tusubiri tuone. Kona inashindwa kutumiwa. Mashabiki wa Lipuli bila shaka wanapata raha. Bye bye Yanga, bye bye Yanga. Kamwene Lipuli Vana Paluhengo wanakwenda fainali. Ni Azam Football Club, ni Azam Football Club dhidi ya Lipuli Vana Paluhengo. Mafanikio makubwa kabisa kuwahi kuyapata katika kushiriki mashindano yote ya soka la Tanzania ni kufika fainali hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kindoki iko chini, haamini kile ambacho kimetokea. Young Africans wanatolewa uwanja wa Samora, mashabiki wamevunjika moyo, hakuna hata anayeamini, hakuna hata anayeamini. Ngoma hii imelala kwa Young Africans wakilala 2-0 kutoka kwa Vana Paluhengo. What a game! Lipuli wamefanya vizuri sana. Bila shaka mashabiki mbalimbali wa Yanga wamevunjika moto, wamevunjika moyo sana. Ili ni pigo sana. Baba mzazi, baba Lawena Nsonda, mzee wa makongorosi Chunya, bila shaka naye anapata taabu kweli kweli, anateseka. Lipuli wanashangilia, Lipuli wanapata raha, wanakwenda Ilulu, wanakwenda Ilulu kucheza na Azam Football Club. Mwinyi Zahera anazungumza na Juma Abdul, wakati Matola anasema mambo yamekuwa pia. Mashabiki wa Yanga vichwa chini, Walipuli ni furaha. Ibrahim Ajib akipongezana na Terminator. Tazama mlimbwende huyu, tipwa tipwa tetema, anatetema kweli kweli baada ya kupata raha. Wakati upande wa pili mambo yamekuwa ni mazito, Yanga akitolewa ni shangwe babu kubwa.
Kamwene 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 Lipuli. Andrew Vincent Chikupe akiwa ameziba mdomo anashangaa nini hiki kimetokea. Hakika wakati umekuwa mgumu sana. Lipuli ni shangwe kwa mashabiki wa Yanga. Wanasema kuna wakati mwingine wanasema always there is next time. Huzuni imetawala, kila mtu anapata wakati mgumu kwa upande wa wananchi, lakini kwa upande wa Lipuli wanakwenda kucheza fainali. Kumbuka haya ni mashindano ya nne toka yamerejea. Tayari tumeshapata fainali ya 2018-19 Azam FC ambao walishinda 1-0 dhidi ya KMC. Bao la Donald Dombo Ngoma likaipeleka fainali Ilulu. Lipuli wanashinda 2-0. Paul John Nonga Baba Paroko pamoja na Darwesh Saliboko. Na hizo ndo takwimu za dakika 90 za mchezo huu. Yanga akiwa juu asilimia 53, lakini wamepoteza mchezo. Lipuli 47, magoli ni 2-0. Mashuta wamelenga lango 7-3, yale ambayo kulenga lango 4-11. Kona ni 2-5, fouls 20-8. Lakini ukiangalia offside ni 5-8, kadi za njano ni 2-1, kuwa na kadi nyekundu za mpambano huu. Lipuli wanacheza raundi zote bila kuongeza dakika 90 wamemaliza michezo yote. Mimi ni Baraka Mpenja. Lipuli 2 Yanga 0. Fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ni Azam Football Club dhidi ya Lipuli. Bye bye kutoka Samora, Iringa.